Na umekuwa pamoja nami tangu majira ya saa 10 za alfajiri. Jina langu Peter Lumbasia, namshukuru Mungu na nikawa nimekutia moyo nikakueleza kwamba endelea kusonga mbele. Kila kitu unachokihitaji kitakuja tu kwa wakati mkamilifu utakapotimia. Mawazo ya kufa moyo ndio unapaswa kuyapinga kabisa, tena kwa nguvu zako zote. Neno la himizo tukawa nalipokea kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 27:13 ya kwamba naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Vile vile nikakueleza ya kwamba matarajio mema kila siku ya maisha yako ni muhimu sana, ni jambo la muhimu sana. Siku mpya inapojiri, una mtazamo mzuri na unatarajia mabadiliko. Huwi mtu wa kutarajia mabaya tu. Imani yako siku zote ni kutazamia ama kutarajia mema. Kwa hivyo leo uwe na imani, amini ya kwamba mambo yako yote yatakwenda vizuri, na kweli huenda jana mipango yako haikutimia vile vile ama vile ulikuwa umepangia na kutarajia, lakini kwa kuwa uko hai leo hii na uko kwenye nchi ya walio hai, utauona wema wa Mungu. Uwe na imani ya kufanikiwa leo hii. Kama hukufanikiwa jana, basi uwe na imani ya kufanikiwa leo hii. Kumbuka kuna matumaini kwa aliye hai kuliko yeye aliyefariki. Andiko linasema kwamba mbwa aliye hai ni bora kuliko simba aliyekufa. Kwa hivyo mbwa aliye hai anaweza kubweka na kukupasha habari kwamba kuna kitu kinaendelea, si ndio? Wewe uko hai, basi una matumaini ya kupata mema, ya kuona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Na tukamalizia kwa kusema ya kwamba tukatangaza tangazo hili ya maandiko hili ya kwamba sitakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Zaburi 118 mstari ule wa 17. Kwa hivyo utaishi, utaishi, hutakufa. Mungu akusaidie, Mungu akuonyeshe mema siku ya leo. Ufanikiwe ndugu yangu, ufanikiwe kakangu, ufanikiwe dadangu. May God bless you in Jesus mighty name.